Nikamsikia sweba wangu Jussa Memisi Safamu anazungumza ZECO wameweka infrastructure tax. Mimi nikashangaa sana. Nataka Watanzania na Wazanzibari wafahamu hakuna kitu ambacho Rais Mwinyi alichokifanya kikubwa zaidi kwa wananchi wa nchi hii kuhakikisha wanapata huduma ya umeme kwa haraka na kwa urahisi. Nini maana yake? Dr. Mwinyi kabla hajaingia madarakani, mwananchi wa kawaida alikuwa anaungiwa umeme kwa 464,000. Huyu bila kutumia, yani huyu tunaita mteja ambaye hahitaji nguzo, si ndio?
Yeah.
Mteja ambaye alikuwa anahitaji nguzo alikuwa anatakiwa alipe 1,700,000, tena kwa nguzo moja, inategemea nguzo ngapi. Dr. Mwinyi akasema hapana, wananchi sasa hivi anaungiwa umeme kwa shilingi laki ngapi? 200,000. Hanui waya, hanui mita, hanui chochote. Lakini nataka nimpe elimu rafiki yangu Jussa, na mimi napenda hoja, sipendi maneno aseme kuropokwa. Unaposikia infrastructure tax kwenye umeme, ukisikia leo wananchi wanapiga simu, bwana, huku umeme mdogo, transformer imeripuka. Unajua ile transformer moja bei gani? Ile transformer moja milioni 56. Haambii mwananchi toa milioni 56. Au umekusikia we? Wala mwananchi sasa haambii lete nguzo. Ndio ile infrastructure tax inaenda kuwekwa transformer, mnaungiwa umeme. Unanifahamu? Leo mtu ambaye alikuwa analipa 1,700,000 anaungiwa umeme, anahitaji nguzo, analipa 200,000 tu. Gharama zile zote zinabebwa na nini? Leo unaona serikali inapeleka umeme kila kijiji. Sasa tumwambie Jussa hataki maeneo mengine nchi yetu wafikiwe na huduma ya umeme. Kwa maeneo ukiona waya, maroli yale makubwa ya waya, wananchi wanapeleka huduma ya umeme, ni among miongoni mwa hizo, hiyo tunaita infrastructure tax. Ukiona transformer zinabadilishwa kila pahala, ni hiyo. Ukiona usiku pameripuka pahala, mafundi wanakwenda na vifaa vingine wanabadilisha, ndio hiyo infrastructure tax. Sasa huyu jamaa anazungumza vitu ambavyo havifafanui, havijui. Weka, can you imagine transformer ngapi kwa siku anaweka ZECO? Moja inaharimu milioni 56. Wala haambii mwananchi alolipa 200,000 tu, ye baada ya masaa mangapi unatangaziwa tuna ZECO, tutazima umeme kwa ajili ya marekebisho. Ukimaliza saa 12 watu wameweka transformer chungu mzima. Can you imagine? Ndio ina thamani na hiyo 200,000. Sasa hizi ndo zile ambazo cost ambazo sasa hivi tunaita ile running cost ambazo ZECO anatumia kuhakikisha Wazanzibari kila kijiji wanapata umeme. Leo ukiangalia wanasiasa wanapiga mapicha na maroli makubwa ya umeme na maguzo yanakwenda kupeleka umeme eneo jingine. Zile zote zinabebwa na shirika. Hakuna mtu anaambiwa lipia nguzo. Na nguzo moja gharama yake nilikwambia 1,700,000. Leo mtu yote amefutwa 200,000 tu unapata umeme kwa ZECO. Jengine nilimsikia mwenyekiti wa ngome ya kina mama kaskazini analalamika, oh, mwani bei sio ndogo nini.
Ndiyo.
Na hapa pia lazima tutoe elimu kwa sababu hao wenzetu hawana ajenda wala hawana hoja. Mwani kabla Dr. Mwinyi hajaingia, tuna mwani hapa aina mbili. Tuna mwani ule mwembamba na tuna mwani mnene, tunaita kotonia ule mnene. Ule mwani mwembamba ulikuwa unauzwa kwa kilo 300, 400, imezidi 500. Dr. Mwinyi hajaingia madarakani. Alipoingia na huu mwani kotonia tunaita mnene ulikuwa unauzwa kati ya 1000 kama hivyo 1000. Dr. Mwinyi alipoingia huo mwani wanaosema yeye kutoka 500 ndo alisema lazima mwani uuzwe 1000, ule mwani mwembamba. Na ule mwani mnene kotonia Akasema uuzwe mwani huu 2100. Hakuishia hapo Dr. Mwinyi, akasema ili mwani uongezeke thamani lazima tutengeneze kiwanda ambacho kitaweza kuprocess ule mwani wenyewe. Baada ya kuuza raw material, tutauza product, na ndio maana tumemaliza kiwanda kikubwa cha Manangwe. Na kwa taarifa yenu, Zanzibar ndo nchi ya kwanza Afrika inazalisha mwani kwa wingi. Sasa hivi baada ya kuuza mwani kwenye mapolo, tutauza mwani ize kama product zinatokana na mwani. Serikali imegharimu pesa chungu mzima kujenga kiwanda, na hiyo bei niliyokuambieni zamani ilikuwa haipo. Kaileta Dr. Mwinyi. Sasa haya hayasemi, lakini sisi kaida yetu kama Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwapa elimu ndugu zetu, wasiwapotoshe wale wasiwadanganye.